Ah, Ken. Ah, oya. Sana.
Kama umeadimika.
Yes, bro. Ah, nipo harakati.
Zinaenda ndugu yangu.
Bro, mbona mara nyingi huwa nakuona ukipenda kusoma vitabu bro?
Ndio. Napenda kusoma vitabu kwa sababu kuna ujuzi naupata kupitia vitabu.
Oh, kumbe ujue watu kama nyie mnakuwaga wa maana sana. Wewe kama mwenye ujuzi, nataka unisaidie kujua naweza tumia njia gani ili baadaye nije kuwa na pesa nyingi bro.
Labda nikuulize kitu kimoja. Katika maisha yako ni kitu gani ambacho kinakuchukulia hela kushinda vitu vingine?
Siku ikiisha sijapata pombe, ah, siishi vizuri kabisa. Alafu si unajua usingo nini, nikipata pisi naweka limama.
Raha. Hebu sema raha.
Raha.
Katika maisha kila kitu kina gharama yake. Kukipata lazima ugharamikie. Kila unayemuona tajiri alikubali kuhasu ndipo akapata utajiri. Najua utaniuliza kwamba mbona matajiri wanapenda raha? Jibu ni kwamba matajiri hawapendi raha, lakini raha zinawapenda. Point kubwa ni kwamba kuwa na juhudi katika misha unazozifanya, raha muondoe katika maisha yako. Hakikisha raha zinakupenda, sio wewe unazipenda. Ya, kama una akili utanielewa, ila kama una utanielewa.
Wasanii wi meneja amepata dharura. Sasa niwaambie, katika mashindano haya timu itakayoshinda ameandaa mbuzi kwa ajili yao.
Sawa, nakubali mmeshinda, ila nataka nijue maana ushindi ndo nini?
Ah, nahisi maana ushindi ni mtu ambaye yule ashajipata. Maana kashafanikiwa, huo si ndio ushindi? Oa bro, njoo tusaidie, kuna kitu hapa tumeshindwa. Blaza, eti maana ushindi ni nini?
Ushindi ni ndoto zenye malengo yasiyopinduka au yasiyobadilika.